Hii ni PHINU Media na mimi ni Edita Chiwaligo. Ikiwa leo Tanzania ni siku ya kuwakumbuka mashujaa waliopoteza maisha wakiutetea, kupigania na kulinda uhuru wa Tanzania kila ifikapo Julai 25 kila mwaka. Siku hii ya kukumbuka mashujaa huambatana na shughuli mbalimbali ikiwemo dua na sala maalum ya kuombea mashujaa wetu waliopoteza maisha na kuiombea amani ya nchi kutoka kwa viongozi wa dini, pamoja na gwaride rasmi la mazishi ambalo hufuatiwa na uwekaji wa vifaa mbalimbali kama ngao, mkuki, shada la maua na sime katika minara ya kukumbuka mashujaa iliyojengwa sehemu mbalimbali. Maadhimisho haya maalum kitaifa yamefanyika katika viwanja vya Mashujaa mji wa kiserikali Mtumba katika mkoa wa Dodoma na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mgeni rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Viongozi mbalimbali wa kitaifa mliopo, viongozi wa dini, maafisa jenerali mliopo, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tumekutana hapa uwanja wa Mashujaa mji wa serikali Mtumba, Dodoma leo hii tarehe 25 Julai 2025 kwa ajili ya kuadhimisha siku ya kumbukumbu ya mashujaa kitaifa kwa gwaride rasmi la maombolezo. Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata sasa ni kikundi cha buruji kupiga salamu ya mwisho. Gwaride litaweka silaha begani na kikundi cha maombolezo wataelekeza silaha chini. Mzinga wa kwanza utapigwa kuashiria kuanza ukimya, yaani maombolezo, na mzinga wa pili utapigwa kuashiria mwisho wa ukimya. Tahadhari ni kwamba mizinga hiyo ni salama na haina madhara, hivyo ndugu wananchi, inaombwa kuweni watulivu. Baada ya hatua hiyo, gwaride itatoa salamu ya heshima ambapo kikundi cha buruji kitapiga wimbo maalum wa maombolezo. Maafisa na askari waliovaa sare watasalute. Baada ya hatua hiyo, gwaride litateremsha silaha na kufungua mguu. Kamanda wa gwaride, endelea.
Ama hakika mashujaa hawa wameweka alama kubwa isiyofutika kwenye nchi pamoja na kwenye mioyo yetu. Walionyesha ushujaa, uzalendo wa kudumisha amani, ushirikiano na maendeleo ya kijamii pamoja na kiuchumi. Hii ni PHINU Media na mimi ni Edita Chiwaligo. Endelea kuwa nasi, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uzidi kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa PHINU Media. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.